Na huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 28 za mwezi wa pili 2025, majira ya saa 6, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibu sana ndugu jamaa na marafiki kokote ambako mnakuwa mko mnatusikiliza vizuri. Leo mida kama hii ndugu zangu, tutakwenda kujadili kwa upana yote ambayo yalitokea maeneo ya Bukavu kwenye meeting iliyokuwa inaandaliwa na Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Kuna baadhi ya kuna ujumbe mzito wa meeting ambao walikuwa wanazungumza na kuweza kuingiza vitu vingi ambavyo ndani yake vilikuwa wala hata haviwezi ku make sense. So nitawaletea, kuna vitu ambavyo nitawaonyesheni, nitawasikilizeni pia ili muweze kuelewa ile meeting ilikuwa iko inaendeleaje. Tulitaka kuzungumza na mtu mmoja ambaye alikuwa pale kwa meeting na tuliotia tu kipande kidogo kwa habari za moto za asubuhi, lakini ni vyema kama tutakwenda kusikiza mengine yote ambayo yalijiri pale. Na pia kuna ujumbe mwingine wa hiyo hiyo meeting, wakati wako wanatambulisha watu, oh, sijui mimi wa mkoa fulani, mimi wa fasi fulani, mimi wa fasi fulani. Ile yote ilikuwa ni fasozi moja za kutaka kuonesha kwamba hawa jamaa wanatanuka na kutumia jina la watu ambao sio wenyewe. Na pia kuna pankadre moja iko inatembea inasema kwamba ni Warega. Warega nao pia wameweza kwenda kuungana na Alliance Fleuve Congo. Warega, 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 vitu ambavyo ndani yake mnakuwa mko kitu kimoja. So Warega waliweza kudemantire ile ya Warega walisema kwamba wao hawakuenda kule, ila kuna watu tu ambao walifanya hivyo kwa niaba yao kutaka kusalire image ya Looso Lwamlea. Tutazungumza hivyo. Kuna ujumbe kutoka kwa Warega pia, na kuna mtu ananiambia Mrega kwamba bwana Baraka1 TV tutangazie hiyo kwa niaba ya Warega, sisi hatukuhusika na kwenye ule mpango wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Na kitu kingine ambacho tutagusia tu hapa ni hotuba ya Martin Fayulu, tutazungumzia nayo kidogo kwa kile ambacho aliweza kukizungumza. Kuna mambo ambayo humu ndani itabidi tuyaguse wakati anazungumzia kuhusiana na Joseph Kabila na Kabila, pia kuzungumzia kuhusiana na Senko, unaona Senko ambayo iko inaiponda serikali, lakini yeye pia alitaka Senko iweze kuhusishwa ndani. So vitu kama hivyo pia tutagusia hilo swala. Na ukiachana na hilo pia wabunge wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini kuweza kuungana kwa ajili ya na kukemea vitendo vya M23 pamoja na RDF. Hayo ndio tutayazungumza hayo. Ya. Ni kingine kitu gani? Nafikiri kwanza kwa hii saa 6 hii itakuwa inatosha. Juu tutakuwa na mengi ambayo itabidi tuyasikilize kutoka huku maeneo ya kutoka Bukavu kwanza ambako mambo yalikuwa yako moto sana. So karibu sana na ungana na Baraka1 TV. Jambo jingine ambalo naweza pia nikasema ni kwamba ndugu zangu, nilisema unapotembelea Baraka1 TV channel 2, pale kuna ile video utaona kuna ile thumbnails ya nani ya Karim Khan, procureur wa CPI. Na ile video ni ya kama dakika 4 hivi 5. Inakupa maelekezo nini cha kufanya ili uweze kuingia kwa ile link ya CPI, na ukiingia kule unaenda unajiregistre kule, unatuma ile mavideo za ushahidi kutokana na yale ambayo yako inaendelea mu RDC. Sijui kama mshafanya hivyo, mshatembelea kule na mshakwenda, unaona. Ya, sababu kuna mmoja ananiambia kwamba oh, mimi naenda lakini siko napata access, siwezi kuingia, nifanye haya. Nafikiri ile video iko na maelekezo yote. Ile video iko na maelekezo yote. Iko kwa YouTube. Ni kuandika tu Baraka1 TV channel 2. Dayari kwanza kwa hii video Link ya kuenda kwa Baraka1 TV Channel 2 kufuata hiyo video iko hapo, tembelea hiyo link na pia tembelea na hiyo link ya hiyo website ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu na utakwenda kuona. Lengo langu ni nini? Lengo langu nataka nyinyi watu wote ambao mko mnatusikiliza kokote duniani. Najua kuna watu wako Bukavu, Goma na wapi na wanatufuata vizuri sana na wako wanakuwa na ile access ya kupata zile video za kazi ambazo magaidi wako wanafanya, na inakuwa ni rahisi sana kuweza kuzitupia mle ndani kwa ajili ya kumaliza ushahidi. Kwa hiyo fanya hivyo, tembelea Baraka1 TV Channel 2 na utapata hiyo. Ingia kwenye description kwanza ya hii habari ya moto ya muda huu. Ingia hapo, sema kuandika description pale, utakutana na link mbili. Link moja ya ile video gisi inakuelekeza nini cha kufanya, na link nyingine ya pili utatembelea hiyo website ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Na pia Operation Saidia Muzalendo bado tuko tunakomana nayo. Hii tunaendana nayo, tunakula nayo sahani moja. Lengo letu ni lile lile, kutaka kuanza kuwasaidia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu kwa yote ambayo tumeyafanya. Na unajua niliwaambia kwamba mwezi wa 3 ndio tutakwenda kufanya ile operation kubwa. Ile kubwa sasa ya sisi wenyewe kuingia kutere na kwenda tunagawa ile mamisosi. Haitakuwa ile ya kutumia wale watu ambao wako kule, hapana. Hii ya mwezi wa 3 sisi wenyewe tunaingia kule na tunaweza tunagawa misosi kwa ndugu zetu ambao wako wanapigana kwa ajili ya kutetea taifa. So unaweza kuungana na Baraka1 TV, tumia namba ambayo huko unaiona hapo, na hivyo itarahisisha sana kuweza kuleka hii mipango yote iweze kwenda mbele. Simwe Baguma Samuel yuko Czech Republic na yuko anaangalia Baraka1 TV. Ankis Kandeze pia yuko UK, Feza yuko UK, Biondo Kilamba Mawe, Sweda Reprit CEO wa USA yuko pamoja na Baraka1 TV. Dala Itesha pia yuko USA, mzee wa state ya Maine yuko USA, Ramake yuko Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu yuko Afrika Kusini. Pole sana kwa magonjwa bwana Mohamed Papi, uliniambia unalazwa bwana, pole sana. Jacques Bahati pia Columbia Missouri USA, Dieudonné Butoto, Meshake Michigan, Kiza Salum USA, Mashaka Yamba Akrono hiyo USA, Emmanuel Mang'ombe, Elisha Nairobi Kenya, bila kumsahau pia Sage Philosophe kutoka Australia na Saidi pia kutoka USA, Sapasapa yuko Canada. Ndugu jamaa na marafiki, Paul Kagame yuko Kigali. Nangaa yuko Bukavu. Sasa Nangaa ameweza kufanya makosa makubwa sana, makosa ambayo hayawezi kusamehewa. Nangaa na RDF wamefanya makosa makubwa ambayo hayawezi kusamehewa. Kwanza kabla mimi kwenda mbali, kwanza nataka uweze kuona hii video. Hii video iko very very famous, iko very viral. Ona jinsi RDF wako wanatupa grenade. Unaona? Wao wenyewe RDF wako wanatupa grenade. And then wanakuja wanaanza kucomplain, wanasema kwamba FARDC, serikali na wazalendo ndio waliotupa grenade pale kwenye umati wa watu, wakati wao wenyewe ndio wako wanatupa hizi grenade. Can you see that? Unaona hiyo pale? Unaona hiyo? Yaani ni vitu vimoja tu ambavyo watu wanatakiwa wawe makini sana kwa maneno ya magaidi. Ndugu zangu wa Bukavu, nafikiri niliwaambia hawa jamaa wako naandaa meeting itafanyika siku ya Alhamisi. Kwa hiyo nikawaomba kwamba msiende kwenye hiyo meeting. Nilisema hivyo, msiende kwa hiyo meeting, sababu meeting ya rebels ni meeting ambayo lolote lile linatokeaga, na wanaweza wakatake advantage kama hii kwa ajili ya kujaribu kujisafisha, kujikosha, wakati kitu ambacho sicho. Lakini nikategemea kwamba watu watasikia, wataelewa. Kwa mwisho wa siku kilichofuata ni hicho, watu wakashindwa kuelewa, wakashindwa kufuata, wakaenda kwa meeting. Haya, kilichotokea kwa meeting ni nini? Ni hichi hapa. Kwanza hao jamaa walianza operation ya kulazimisha watu wote waende kwa meeting, nyumba kwa nyumba. Unaona, waliwalazimisha kwanza watu waende kwa meeting nyumba kwa nyumba, na yeyote ambaye asingeonekana kwa ile meeting kisha akakutwa yuko mtaani, labda akakutwa yuko nyumbani kwake, alikuwa anakutana na cha mtema kuni. Cha mtema kuni ambacho alikuwa anakutana nacho ni hivyo. Kuna mtu alinipigia akaniambia kwamba sikuenda kwa meeting, lakini nilikutana na hao jamaa kwa mtaa. Nakwambia nilikula vichapo, simu yangu ilienda ya Android, lazima nilikuwa na kasimu kadogo kunyumba, ndo haka mimi nakupigia, lakini niliona cha mtema kuni sana. Ushaelewa? Nikasema bora hata wewe ambaye ulikungutwa na ukuenda kule kwa meeting. Sasa je, wale ambao walifia kule wao wanasemaje? Kwa hiyo ni masuala tu ya kutaka kuonyesha watu tuweze kuwa makini. Hivi tuseme hivi, sawa? Nyinyi wote mngekataa kwenda kule kwa meeting, aya, nini ingetokea? Eski wangeua Bukavu mzima? Unaona? Wangeua Bukavu mzima? Ni swali ambalo unaweza kuuliza. Tungesema kwamba tusiende kwa meeting, wangeua Bukavu nzima. Lakini yaliyotokea ndio hivyo. Kuna audio moja ambayo iko inatembea, nataka niwasikilizishe hii audio. Hii kwanza muisikie, kisha nitakuja kuambia, ama niwaambie kwanza afu ndio muisikie. Niwaambie kwanza ama muisikie kwanza ndio nije niwaambie hii audio ina maana gani. Hebu tusikize kwanza hii.
Na wasalimu nyote wa ndugu zangu kwa muda kama na huo. Naongea kwa kishindo tena kwa mkazo kabisa kutokana na taarifa ambazo tumeziona. Kwanza alhamdulillah, tumeshukuru sana katika tishio na jambo linalofanyika katika mji wa Bukavu kwa muda kama na huu, kama vile sisi wazalendo. Huenda taarifa zimetapakaa, zimekuwa nyingi, kila mmoja anazungumza jambo la kwake na kila mtu atatafakari tofauti na jinsi ambavyo kinachoeleweka na kustahili kuwepo. Nifate kwa makini wa ndugu zangu, kila mtu atachanganyikiwa na atazungumza, lakini muwe makini na muwe na moyo baridi sana, sababu isionekane kwamba kuwa ni kigeni kwenu, ila bado muliambiliwa. Muliambiliwa kwa sababu nyinyi wakaaji ni wapuuzi, na aliyekuwa na sikio alisikia na kuenda mahali hapo. Mulikanyiwa na mkakatazwa. Taarifa zilianza tokea kabla siku mbili ya hilo jambo kufanyika, lakini mlijiona kwamba nyinyi ni wababe, washujaa na inasemekanaka tu kila mara na hakuna kitakachofanyika. Sasa mumekiona, najua hiyo ni tahadhari kubwa ambayo mmeipata, na hamtawahi kusubutu tena kufanya jambo kama na hilo, na hamtawahi kulirudilia. Kila mara tunawaelezea kusemeti kwamba sio wazalendo wa Nord Kivu ndo wazalendo wa Sud Kivu, sio wazalendo wa Nord Kivu ndo wazalendo wa Sud Kivu. Sisi wazalendo wa Sud Kivu tunaposema lazima na tuoneshe picha, lazima na tuoneshe picha, na bado hamjaona kitu. Tuliwaelezea kusema eti kwamba tupo katika mji wa Bukavu, tupo ndani katika mji wa Bukavu. Hamkuamini, hamkuamini. Na isitoshi, tunasema kwa kishindo na kwa tunaipigia nyundo kabisa, wale wale wakina Corneille Nangaa, wale wale wote ambao walibaki wazima, tutawasaka, huenda wapite angani, wapite chini ya ardhi. Hizo hizo gari zao, meli watakazozipanda tutazilipua. Meli watakazozipanda, gari watakazozitembelea kutamba humu mjini Bukavu zitaripuliwa. Saa hii Sud Kivu ni kama Libya. Saa hii Sud Kivu ni kama vile Gaza. Kama mbaya iwe mbaya, hatusemi kwa kubembeleza ama kwa kuogopa mtu. Sikilizeni audio kufuata, nazungumza kusema kwa wale wanaoongea ongea, mara wengine wanauliza wanani wamefanya hivyo, wanani wamefanya hivyo, kwa nini mnapiga hizo bomu katika umati wa watu?
Audio ya pili.
Sisi hatukupiga bomu katika umati wa watu. Kwenye vita raia wanakufa kama vile walivyokufa Goma, wengine wanaendelea kufa Bukavu na kuuawa bila hatia yoyote, na yoyote yule wa masikio nguvu lazima afariki. Mimi hata kunapokuwa kunasemeka kwamba kuna ndugu yangu yoyote huyo ambaye yupo hapo na alifanyikiwa kufariki, mimi nasema alhamdulillah, amina, akufe aende mahali pema, kama ni peponi, kama ni kuzimu, inshallah hakuna shida, aondoke hivyo. Ni kwa masikio nguvu, kujipendekeza, kujifanya mnajua kufanya nini, ndio mna uwezo, mnajua ni adui wa Kongo, alafu mnaenda kumshangilia, na baada ya kumshangilia kinyume na hapo anakuja anaanza kuwachinja mchana usiku, kuwabaka, alafu mnaenda kumshabikia. Ujinga sana huo. Acha wakukufe wafariki. Lakini kitu mtakachokijua na kufahamu ni kusema hivi, wengi wanasema eti vijana wa Bukavu ndo wamefanya hilo jambo. Hakuna jambo la vijana wa Bukavu. Vijana wa Bukavu sio wanajeshi wala hawana chochote. Tuliwataarifu na walio wataarifu sio vijana wa Bukavu. Tuliwataarifu wasiende hapo, kuna jambo litapitika libaya. Nyinyi mlitegemea vita tu kwenye Nyangezi, Kamanyola, bali tuliwaambia sisi tupo hapo, na tuliofanya hivyo ni sisi wazalendo ambao tulifanya hilo jambo, na ndio maana tunateketeza hilo jambo. Bado ninyi mnaona tu watu wanaolala hapo kwenye mzunguko wa barabara hapo hivyo, mnaona eti watu wanafariki. Lazima panapopigwa bomu lazima watu wafariki. Sio risasi moja ndio ilipigwa, ila ni mabomu ndio inapigwa hapo, na bomu inaporushwa ikigusa mahali lazima ichanuke, lazima ichanue, irushe vitu kando na kando, na ina mita zake ambazo inarusha, huenda kutofautiana kwa mabomu. Na lazima yale mnayo na wale walifariki, zile bomu ziliwakuta hivyo vitu vinavyotoka kwenye bomu hivyo ndio vinawapasua pasua hivyo, wale washenzi sana wasiosikia ndio nimeona wamefariki hivyo. Lakini nafikiri hamujaona picha ya hapo kwenye jukwaa. Sisi hatukulenga watu, ila tulilenga ni wale magaidi. Na kila mara gaidi afe yeye mwenyewe, lazima gaidi anaenda na watu, lazima gaidi anaenda na watu. Hamujaona picha ya hapo mbele, wale ni wafichi, lakini hakuna cha kuficha, tunajua kwamba wamebomoka. Sasa wasonge mbele, wakuje na Uvira, waende Mwenga, waendelee na safari zao tu. Ukitaka kuua nyoka usipige kwa mkia, piga kichwa, hapo namaliza nyoka. Muliona huko Minembwe kuhusu huyo kina makanika kilichomtokea. Sisi hatukuanzia kwa mkia, tuliona kwa mkia tunaachia nyoka kuwa na muda sana, ikatubidi twende kwenye kichwa, na hapo tena Bukavu tumegusa kwenye kichwa. Mtasikia taarifa, wasiwafiche chochote kile, wasiwafiche chochote, na bado tupo hapa hapa Bukavu na tutaendelea kufanya jambo. Hizo hizo gari zao wanazotembelea tutaziripua ripua zote na maroketi, na hata wakitembea tunakuwa tutawazirushia na magurumeti humu humu ndani. Hatuogopi. Na hii ni Sud Kivu, mji wa Wakristo, tunaongozwa na Musa. Sambaza hii audio sehemu pote, sina budi kutaja jina langu. Audio hizi muzirushe sehemu pote, naongea na uhakika na bila hofu na mashaka yoyote, kama vile mzalendo. Tuko Bukavu na tuko kila kona, njia za Kavumu kwenda wapi, tuko kwenye milima hapa hapa tunawaona. Bukavu sio kama Goma, mabonde mabonde, tuna makona nyingi sana, na kama ni wanaume wafanye mizunguko na watutafute na watusubiri, moto haijawaka bado. Hiyo kwanza tunawaonja kidogo, wajiazari na wakwe makini wanaume wako. Haya, asante sana, ya kwangu imeisha, na nina furaha sana, nina furaha sana moyoni mwangu, na wote wanaokuwa na furaha waseme amina.
Hii audio ambayo mmesikiliza ni ya uongo. Sawa ndugu zangu, hii ni ya uongo, ni ya uongo, ni ya uongo, imetengenezwa na magaidi wa M23. Imetengenezwa na magaidi wa M23. Na ndo hapo hapo mimi naingilia. Hakuna mzalendo ambaye amefanya hiyo operation ya kuweza kutupa hizo kombora pale kwenye mkutano. Hakuna. Hakuna FARDC, hakuna serikali yoyote ambaye imefanya vile. Ngoja niwape fact moja. Unaona sasa hivi sisi tuko kwenye wakati wa ushindi.
Tupo kwenye wakati wa ushindi kwa maana kwamba Bukavu hakuna entrée, hakuna sortie, isipokuwa wanatumia njia yao ya Rwanda. Sawa? Njia yao ya Rwanda. Kamanyola yote, plaine yote, huku kote juu, kule kote juu, kote biko encerclé. Wazalendo wako pale ngangari. Kwa hiyo wao M23 na RDF njia pekee ambayo wanaweza kuitumia ni kukimbilia kurudia wapi? Rwanda. Sasa wakisema kwamba wanajeshi wetu ndo wameweza kutupa zile grenade pale, yale ni makosa na ni uongo. Hii audio wala msiconsider na msisambaze kwa magroup mengine, sababu unaona watu wako wanaisambaza sana, wanaitumia, naambia hapana, acha kutumia hii, hizi ni habari za uongo. Unaona? Hizi ni habari za uongo. Media ziko nyingi, kuna media ambazo ziko zinatia. Niko na regret sana ma media zenye mie peke niliziforme Mauvira, Mafizi, mawapi, bapeti benye banaanza kupata experience kutoka kwangu. Unaona? Wako wanaona gisi Baraka1 TV kunafanya, wanaona gisi na kuanga, gisi na wankadraka. Ndio wako wanatia maudio zimoja zenye hazina hata maana kwa mashine zao. Ushaelewa? Wewe shangaa mtu anakuambia oh Bukavu amfe, oh Bukavu fire, wazalendo wakiwasha Bukavu. Jamani, na mnakwenda mnaangalia zile vitu. Hapana. Kwanza kitu kimoja kenye naweza kuwashauria ni hivi. Hizi ma channel ambazo mko mnaona wanaweka makava za mabunduki, za moto, za masasi, picha za William Yakutumba, picha za kina Rene, za kina Luteni Jenerali Kebukila, Mayele, banani, nani. Ili ni namna tu ya kutaka kuwavutavuta mwende muangalie vitu ambavyo havina maana. Sawa? Huku unaangalia kwa channel hakuna explication yote, hakuna kitu chochote. Yaani tofauti na kiaudio ambacho mtu alikiokota tu anakibandika pale na anakiacha kinasema kinasema kinaisha. Baadaye unakuja kuniambia kwamba oh Rajabu, nimefuata nani fulani wamesema hivi. Naambia no, hapana. Kisha unanitumia tena hicho na nikilink, aseme sikiliza jinsi na nimesema no, Michelle. Achaneni na hizo mambo. Sawa? Kila mtu sasa hivi ana pretend kuwa mwandishi wa habari na wanawaleteni vitu ambavyo havina maana kabisa. Unaona? Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana. Hiyo audio ni audio ya uongo ambayo iko inatembea wala haina maana yoyote ile. Mzalendo hawezi kufanya hiyo operation. Niliwaambia kwamba sie tuko ku point ya ushindi. Kwa maana gani? Mnajua sasa hivi ku niveau ya diplomatie RDC iko na plus ya 85% ya réussite. Ku point ya diplomatie RDF iko na 99% ya échec. Kigali iko na 99% ya échec na deja ishaangukia mu échec. Kinachofuata hapa ni nini? Kigali iko naanza retirer ba RDF baki. Bale wenye banabakia pale ni wachache. Sawa? Majeshi ya Rwanda wako naanza kurudi. Ambao wamebaki baki pale ni wachache, na kila mara niko nawaambia hivi. Kisha Corneille Nangaa kutokana na kwamba ajui ataendea wapi. Dairi kwanza ashawahi kuanza kunégocier iye peke kisirisiri ili isijulikane, na ndio maana kama huko unaona CENCO, sawa, Abbé Nshole iko najaribu kupousser gouvernement juu inégocier, donc iko napitia kwa CENCO kujaribu kupousser gouvernement banégocier na Nangaa juu bamsamee. Sio tunaelewana pale? Sasa hii yote kurecruter bajeunes kwa kinguvu, kuwakamata, kuwabeba ni façon ya kusema kwamba mtu ajuake, mtu ajuake aba ba petits benye atakuwa iko nabo banaenda msécuriser sasa ba RDF bote na banaisha, atakimbilia wapi? Il faut apate na ni couloir yenye atapitia. That's it, hakuna kingine zaidi ya hicho hapo. Mnaona ndugu zangu? Sasa kama gisi tuko kuna ni kwenye 85% ya ushindi, sisi hatuwezi kuengager vita direct. Hatuwezi kuengager vita juu ya nini? Tutavioler zile na zile sheria za kimataifa. Bon, najua kama ni ngumu Ya, ni ngumu watu wengine watasema oh, kwa nini sasa tunakaa hatupigani, serikali inafanya nini? Okay, sawa, ndio sisi wote tuna machungu, lakini sisi ni serikali na ni serikali yenye kuwa responsable, ni serikali yenye iko naangalia tuko wapi na tunaenda wapi. Tulichoisir voie ya diplomatie ili tuweze kumaliza vita, inabidi tuende nayo. Wewe saizi tuangaje vita saizi avec armée iko corrompue kama ile, tuangaje vita saizi armée yenye iko na toa ma information kwa rebelle mpaka sasa hivi, kisha wanataka armée ile ile ndo isukume? No. Kwa hiyo lazima tutatembea kulingana na nyakati gisi ziko. Ndugu zangu, mimi nawahakikisheni kwa wakati ambao tuko tunaenda nao ndo wakati mzuri. Na angali sema pale kwamba oh, dans peu de jours ata nani atasécuriser Uvira na Fizi. Hii point ni point yenye hawezi subutu hata kusubutu. Niwaambie, Nangaa hana force ya kushuka Uvira Fizi, hana. Et d'ailleurs Nangaa peke iko katikati ya maji. Maji yako mshingo. Kagame huku anambana, huku CPI inambana, huku wazalendo wanambana, hana pa kukamatia. Iko na tapatapa kwa sasa hivi kisi niko nawaambia. Ndio maana tunatakiwa sisi kuwa tranquille. Watoto wa Bukavu, wa Goma, ile mamesaje zote naziona na nazipelekaga sehemu sahihi, lakini kumbukeni kwamba vita haikwagi ya maneno. Adui wako wanatumia nafasi hii pia kuintoxikia watu, waambie huko hakuna watu, hakuna basoda, hakuna basoda, huko vide, niliona tu basenke basenke. Sasa mtaenda seme oh, ni basenke tu twende brrrr, mnajikuta mnaingia mnini mwambiskadi. Donc hii michezo yote ya adui tunaijua. Ndio maana ndugu zangu tu relax. Niko naambia hivi, tu relax, tutulie. Sie pia tuko na mipango yetu. Wazalendo pia wako na mipango, serikali pia iko na mipango, waandishi wa habari pia sasa hivi baadhi kama sisi tuko na mipango pia ya kuzidi kusaidia taifa. Unaona? Tunatafuta habari zenye uhakika na za maana sana kwa ajili ya kuweza kusukuma gurudumu letu liweze kusonga mbele. Kwa hiyo nawaomba achaneni kuwa nafuatilia machannel hizi za ovyo ovyo. No. Wewe channel nani unakuta cover iko na helicopter, na helicopter juu, cover iko na tanks juu, cover iko ni moto. Hii inakuwa ni sinema. Hii inakuwa ni sinema hii. Kisha unasikia oh, wazalendo fire Bukavu, wazalendo wa oh. Lukuta kaka, wananyozo za lukuta. Mwache kuwa nafuatilia hizo machannel za hivyo, mtapata pressure na za bure. Sasa utafungua hivi, ihi. Ni kikava tu ndio kiko pale na kiodio kenye logota yake ndio kinalia mwanzo mpaka mwisho. Hautaelewa kitu, hautajua kitu, mwisho wa siku tu unabakia huko juujuu. Kwa hiyo tuwe makini sana. Kuko ma channels ziko baraka. Ziko baraka. Ba frappeur yale ya juu. Huku wapeti benye biko na benye biko Beni na Butembo ni mafrappe zale ya juu. Wote hao mimi nawajua vizuri sana, kwa sababu ni wapeti ambao walipata inspiration kutoka kwangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe tuko tuna tu relax kama jinsi tumekwisha kuamua kwamba tutakuwa tunafuata mashine fulani. Kama mimi kuna challenge ambazo nazifuatiliaga mwa na Mkongo. Nikwambie kama sikufuata Bosolo na politiki, naifuata mwanzo mpaka mwisho na naisikiliza. Nafuata Top Congo FM mwanzo mpaka mwisho nasikiliza. Nafuata Eliezer Tambo, nafuata na RTNC. A part of those channels sitafuata na channels zingine za bafarseri za kina Piero Luara, za nani kidogo na Tele5 Mwana Mboka. Unaona? Ya Mwana Mboka ni nani, ni branch ya Tele5 ambayo iko inaongozwa na Jean-Marie Kasamba. Hizo ndo ambazo naweza kufuata kwa sababu najua kule ni ba responsable, ni watu wenye wanajua nini kile nafanya. Et d'ailleurs na a part of that ni ba patriote. Ni hapana huu tu ndio machane channel wenye unasikia mtu tu anasema oh channel fulani hivi unaenda. Ah no. Sio vile. Unaona bwana. Kwa hiyo ningewaomba kuweza kuwa makini sana na hizo channel. Sisi hatutaangaje vita ya kijinga, hapana. Hatutaangaje vita ya kijinga. Wakati adui atajaribu kwamba asonge mbele, ndio tuko na uwezo wa kumpiga na kumtoa mpaka kwenye iko. Ule uwezo upo ndugu zangu, uwezo upo, raia wote wako nyuma ya wazalendo. Wale wa FARDC wote ambao walifanya manyanga, walipora, waliiba, wote walinaswa na wako na wanaitikia kwenye vifungo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweze kuwa makini sana. Ningetaka tuweze kusikiliza mitingi kidogo jinsi ilivyokuwa. Watu wako wanalazimishwa kuitikia Bukavu enyanya, Bukavu enyanya, wanalazimishwa tu na nibaitikie enyanya. Hakuna kitu, unaona, hakuna kitu.
Nalingi napesa biso bino ndeko na biso ya mwasi auti na Equateur pe Kinshasa, camarade Brenda Mokango aya pe apesa bino mbote.
Bukavu viva! Bukavu viva! Bukavu mianzi mishi! Mianzi mishi! Kombo na ngai camarade Brenda Mokango, nabotami mpe nakoli na Kinshasa, mais naza originaire ya Équateur mpe ya Mai Ndombe.
Kwabo Bemba.
Naza mpe Musakata, naza mpe Libinza. Alors mpona Basakata oyo baza na Mai Ndombe, ololuo, nazoyebisa bino ke tozoya, toza mpe koya kolibérer bino. Mpona bato oyo baza mpe na Kinshasa, bayeba ke révolution esuki kaka na est te, mais ezokende ntina ouest, nord, sud, ntina Kinshasa tozokoma, ntina Équateur tozokoma, tokokoma. Pour ceux qui pensent, pour ceux qui sont en train de stigmatiser les gens, qui sont en train de traiter des swahiliphones, des Rwandais ou de qui que ce soit, sentez-vous à l'aise. Vous êtes Congolais, on est Congolais et on est chez nous. On est libre de circuler partout. Bukavu oye! Nyati michi! Maboko mpona bino moko.
Aksanti sana. Tunaalika Maître Mugisa anayereprésente province ya Ituri. Tunaalika gouverneur wanu wa zamani Mzee Chiribanya na Mzee Bishop Kumiga Makubwa zaidi.
Bukavu jambo, Bukavu jambo. Tunawasalimia na Ituri inawasalimia sana.
Eh, eh, eh.
Ituri inawasalimu na tunataka kuleta message na Ituri ya kwamba tunafika karibu. Revolution AFC M23 iko njiani inafika Ituri. Watoto wa Ituri wote wakuwe tayari kwa kupokea Revolution AFC M23. Asante sana.
Eh.
Batoto ya Bukavu, hamjambo? Nafurahi sana kuwa kati yenu tena leo. Mnajua kuna wakati mingi kama miaka 20 nilitoka hapo. Kadutu oye!
We nani?
Kadutu enyanya! Nyawera enyanya! Bagira enyanya! Beke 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 enyanya! Tuko pamoja, tuko pamoja, tujiunge, tujenge AFC M23, tusonge mbele kama vile tunasonga mbele kwa kila kitu. Na washukuru kuona mumefika wa kutosha, munaona wa kiongozi na wakiongozi wanafurahi jinsi mumewapokea, lakini cha lazima ni kujiunga, kujiunga, kufukuza ule mjinga. Anadanganya sana, anadanganya, anadanganya sana. Tujue kama tuko na viongozi watajenga hii nchi, watajenga hii Bukavu, mtaona itabadilika muda kidogo na tunasonga mbele.
Abo.
Asante, asante sana.
Nani?
Sud Kivu Enyanya, hamjambo. Tunashukuru sana, tunashukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia mwenye ametukutanisha tena leo, na yeye ndio amesaidia AFC M23 Kuingia hapa, na tunashukuru watu wa Bukavu na wa Sud-Kivu kwa ujumla, ikiwa ba leader d'opinion benye bako hapa na wa baba wa mama kwa kazi mlifanya ili AFC M23 ingia hapa kwa amani na kila kitu kikuwe sawa. Tunawatakia amani na ile amani itakuwa kama watoto wote wa Sud-Kivu, communauté zote za Sud-Kivu tunaungana, tunakuwa mtu mmoja, tupeleke révolution yetu mbali mpaka Kinshasa, uongozi mbaya itoke. Message ninaweza kuwapatia ni hii: vijana wa Sud-Kivu na wa Bukavu, tudénoncer kila fasi kwenye silaha inaweza kuwa mumanyumba, mtu mwenye anaweza kutafuta kuharibu sécurité yenye tuko nayo, mumudénoncer, silaha zote muzipeleke kwenye watawaambia. Ya pili, vijana wa Sud-Kivu na wa Bukavu en particulier, tujimobiliser, tuingie kwa jeshi, jeshi la AFC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Mzuri sana, nitawaambia mwingie kwa jeshi, mwingie kwa jeshi ili tukomboe nchi, tukomboe nchi na tuweze kurudisha amani, umoja, réconciliation na maendeleo mu nchi yote ya Congo, en particulier mu province yote. Message ingine, najua kama nataka sitakamata muda mrefu, ni kuwaambia kama hii révolution haitasimama, inaendelea. Wale wa vijana wenye wataingia kwa jeshi na ba intellectuel baingie jeshi la AFC yenye itakuwa jeshi national kesho, inahitaji ba médecin, inahitaji ba ingénieur, inahitaji ba électricien, ba mécanicien tu kesho baweze kujenga nchi. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema na wafanye.
Naam, baada ya hiyo hapo tuliweza pia kuongea na mtu ambaye alikuwa yuko Bukavu na gisi mambo yalivyotokea, tulizungumza naye na maongezi yetu yalienda kwa njia hii ambayo niko nasema ambao walisababisha haya mauaji ni wao wenyewe. Baada ya kusikia hii hapa ndo nije nikupe details.
Jambo ndugu,
Jambo sana.
habari za mchana. Unaongea na Rajabu hapa Baraka1 TV.
Asante bwana Rajabu. Habari za mchana.
No, si hapa maeneo ya Uvira, pleni ya Ruzizi kote, Fizi ni sawa kabisa. Bukavu ni hai saizi.
Bukavu sasa hivi watu wengi wamepoteza maisha, hatujajua kamili bila ni ngapi, lakini wengi wameumia, wengi wamekuja kwenye hospitali ya Bukavu.
Hebu kwanza kabla ya yote kwanza mambo ilikuwa hai kwanza, ilianzaanza vipi kwanza kabla ya yote?
Kabla wameanza, wamekuja wamefanya mitingi yao, wameonyesha wako wao, hata na vijana wenye hawana hata akili wamejiunga nao kusema watatumika nao kwenye jeshi. Ya pili wamesha kujionyesha, wameondoka kina Corneille na bado kidogo, bado tu mlipuko imetokea ngambo ya huko ngambo ya prison centrale, ndio hiyo ajali imetokea, watu wakaumia wenye kufikia. Sasa bado kujua ni wangapi wamefariki na wangapi wamehuzunika. Tungali tunachunga bado kwa wote kubwa ambao wameumia kwa kupigwa, kubwa wameanguka, wengine wamekanyaga ya hivyo, lakini kama wameambiwa kwenye mtandao hiyo, yanaonekana watu pleni yao wewe walikuwa hiyo ili waseme ni FARDC na wazalendo wamefanya hiyo, japo hiyo ni bongo, tunajua pleni yao.
Ya, Na hicho pia ndo nilitaka niweze kuulizia. Wao wana declare, wanasema kwamba kuna vijana ambao walikamatwa wako na hayo mabomu kwenye masoksi yao, kulingana na Steven Wembi ni moja kati ya watu wa AFC, na wengine wanasema kwamba ni FARDC na Wazalendo. Sasa tunajiuliza FARDC na Wazalendo wanawezaje kuingia kupiga mabomu pale kwenye kuwa watu hivyo?
Yaani ingekuwa ni lengo ya FARDC, ingekuwa wangefanya wakati wao wangekuwa wakitambulisha ndo FARDC wangefanya hivyo, si kwamba wangechunga waondoke ndo wafanye hivyo kwa wakaaji, kwani FARDC haina na FARDC na wakaaji.
Na hiyo milipuko ilitoka baada ya Nangaa kuwa amekwisha kumaliza mitingi yake, ama iliripuka wakati Nangaa iko anafanya mitingi?
Yametokea wakati ameshamaliza na amesha, kuna watu wakaaji wakifuatilia muziki, chenga za muziki ambao walikuwa unajua kaji Kongomani inaomba tukue tunaangalia, inaomba kwenye radio tukue tunakuwa na ushauri, wakuwe na ushauri wakaaji. Yani ukiona una mtoto nyumbani ukimwambia asiende, akienda na ni itashika na yani watu wamefuata hii yote wamesema kwenye mtandao na hiyo yote angetufikia.
Na Baraka1 TV tulisema tokea jana kwamba msiende kule.
Yani mimi nilisema kama nimechukua na Baraka1 TV nilikuwa nikitafuta nitakuwa pasina na nyinyi je, lakini nimeshukuru.
Sisi tulitangaza kwamba watu msiende kwenye huo mkutano, kuna mambo mabovu ambayo yanaweza kutokea, kisha wakazingisia kwamba ni wazalendo ama ni FARDC, na hayo ndiyo tulikuwa tunajua kwamba lazima yangetokea, na ndio hayo pia yametokea. Sasa hivi mazingira sasa yakoje? Watu wanaishi na hali gani sasa? Wana wasiwasi mkubwa ama wanahisi kwamba usiku leo mambo yanaweza yakaribika zaidi? Mambo ikoje?
Yani unajua mimi nakaa, mimi ni mkaji, niko karibu na hapa kwenye position ya Bukavu wanaita Kantevi. Hapa kunapatikana antena kubwa kwa Bukavu ambazo radio zote tunasikiliza zinaki kwenye nakaa, lakini hakuna kaa mjini bado kuwa na msimamo hapa. Watu hata kwenye huo mambo kidogo kidogo watu hawaingii. Watu barabara ni nyeupe kabisa.
Okay.
Yani hata mimi mwenyewe nakuwa na hiyo pia kutembea kuangalia, yani watu hamna tahali, ni wasiwasi kabisa.
Okay, sawa sawa. Kwa sasa hivi ujumbe ambao sisi tunaweza tukawaambia ni kwamba nyinyi kaeni majumbani kwenu, acheni mamuvuma za kutoka toka. Unaona? Inabidi mkae majumbani kwenu, acheni mamuvuma za kutoka toka.
Ndio.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Sasa unaona janga ambalo lilitokea jana huko ese wamegeuza, yani eti ni ndo wameani eti ni hao wenyewe waliouliwa, ule mmoja wao ndo amefariki huko kwenye. Pia nimeona, nilikuwa nikienda huko pande, nimeona mwenyewe, yani ule alitaka kununua simu, unajua watu wa sansi wao wako tayari kabisa, vijana wa sansi hawa wengine hapa Bukavu. Kununua simu wamembadilisha, wamembadilisha simu, wamempatia hiyo ya matope, ndo amekuja kusema yani wamemlibia, ndo na hata kumuguza.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana, nafikiri ujumbe wako utapita Baraka1 TV. Asante sana.
Asante ndugu, kila mara unanitafuta utanipata.
Okay, sawa sawa.
Unasikia ndugu zangu, ndo hapo sasa. Waliotupa hizi grenade ni M23 na RDF wao wenyewe. Kwa nini walitupa hivi? Sawa? Walitupa hivi kwa sababu wako mu point ya faiblesse. Sasa ili kujaribu kutongoza opinion internationale na wajaribu kutongoza CPI. Si unajua CPI deja iko Mkongo, mahakama ya uhalifu iko Mkongo. Kwa hiyo wakasema watengeneze hii mbinu kwa sababu wako na taarifa kwamba wazalendo wako aux alentours ya Bukavu. Kwa hiyo tutengeneze hii mbinu Kisha tuje tuzingizie kwamba ni wazalendo, ni FARDC, ni serikali. Sasa swali langu ni kwamba FARDC gani ama serikali gani ama mzalendo gani mwenye atasubiria Nangaa amalize hotuba yake aende, ashakuwa kwa hoteli kule anaanza kunywa chai ndo mirupuko itoke? Huoni kama Nangaa ni mpumbavu sana? Nangaa ni mpumbavu sana. Unaona, Nangaa ni mpumbavu sana. Kwa hiyo walitengeneza hili swala, walilitengeneza na wala hata halina uhalisia wowote wa FARDC na wazalendo. Wenye walifanya hivi ni M23 wao wenyewe na RDF, na ndio maana pia wakatengeneza ile audio ambayo ulisikiliza kwa lengo la kutaka kuaminisha watu kitu ambacho sio. Jamani, ile audio sio ya ukweli. Kwanza kama kunayo futa tu, sababu haina maana. Nafikiri mliona jinsi wako wanatupa grenade. Ama ni wekeni tena. Muone jinsi wako wanatupa nani magrenade. Wao wenyewe wanatupa grenade. So watu ce sont des criminels mon cher. Ni wauaji kabisa. Hii ni acte ya terrorisme. En plein air comme ça. En pleine journée. Mko watu kwa magrenade. Oh my God. This is very very crazy. Sasa niliona hivi nikasikia roho inaniuma, nikasikia mwili yote inaingia baridi. Nikasema ndugu zangu, niliwaambia msiende. Kwa nini mlienda kule? Nilisema kwamba hii itakuwa ndefu kidogo. Pia kuna pancarte zenye ziko zinazunguruka za Warega. Wanasema nous le peuple Rega, sijui nous le Rega, nous soutenons Alliance Fleuve Congo M23 na RDF. Sasa niliona hivi nikasikia hapana. Warega? Oh my God. Warega wakubwa zetu wafanye hivi? Na nikasema wapi? Eneo ile kweli. Nikajaribu kuuliza. Erezma, niko na ndugu yangu ambaye ni msikilizaji mzuri wa Baraka1 TV, ni Murega pia, akanitumia ujumbe kama bwana, fanya hivi, tutangazie hivi, sio sisi, hawa watu wametuzingizia. Sikiliza ujumbe.
Jambo mtangazaji, habari ya asubuhi. Tunashukuru Mungu kutuamsha salama na kusukumia ile pale juu utusaidie kuitangaza. Ile ni montage ya Bamushi kutafuta kuchafula jina ya Murega, sawa gisi jina yabo ilishaharibika na inajulikana kama wabiko ma soutenir ma vita yenyeko naendelea ngambo ya kwetu. Njo banafanya montage ya kutia ile, banatia butoto, banapapatia pancarte yao, banachapisha juu ya kutafuta kuharibisha jina ya Murega kusidi Kivu, sawa gisi yabo ilishaharibika na tabia zabo zibanakuwaka nazo. Asante kwa kusaidia communauté Lega, ilikuwa nalomba ututangazie ile kweli, utakuwa umetusaidia sana kwa kutosha kusukula sura yetu mbele ya mataifa kwa gisi bamushi biko banafanya. Ile ni makosa yenye banatukosea sana. Asante.
Banduku yangu, mina shangala, mina shangala, nashangala banduku yangu Barega na benye tuko tunapitia hapa Bukavu, mina ishiwa. Tuogope batu kwa kweli, tuogope benzetu abatupendake. Bamushi baisha kwa malvi Kinshasa banajulikana kama bo njo benye biko banapuye vita na bandu yabo njo biko pembeni ya Corneille Nangaa kumusukuma, biko wazi Kinshasa yote na baisha kwa malvi na banaka bo njo ba traître. Lakini kuona baisha kwa malvi banafanya pancarte, banakia tia batu banalipa batoto makuta baikamate baseme aseme ni Barega. Ile pancarte nilikuwa ku place mie na nikaiona niko Murega, nikasikia binaniluma sana kuroho, nikafata bule butoto buko butoto sa vile bumaibovu. Mimi sasa hii pancarte nyie Barega mulitoke mulikamate pancarte, nikaintimide umoya. Akasema sasa hapana mama, bali tulipa 5000 5000, ba mwisho wakasema njoo baliandike pancarte, wakasema tuikamate tuioneshe hapa. Juu nilikia na bagarso mbili bagangi.
Mimi nikasema maneno ndaisema. Sasa nitafuta kuwatakia wale watoto bengine bakasema kakia bakanisukuma sukuma pale, nikaona nisikie onekana mimi naleta fujo kumitingi, basikie tutire masasi. Njo réalité ya ile pancarte. Barega mukue macho, mukue macho, muéparpiller iyi message kubatu yote. Montage ya bamushi abonaki kubarega basapenda batuwishe gisi baisha kwa mal vie Kinshasa yote na Kongo muzima, hakuna mtu mwenye anachukia ile vita yale mzetu baingie kule sa vile barega banachukia na bali barricade kwa pokote basi ingie kule, babembe bali barricade kwa basiingie kule, abo tunje balitika baingie bien kisi bona baisha kama vile banatageuzia barega. Banduku, mukue macho, musome hii message nyi bote, muigabuliane, muigabuliane na mukue kenge na bale batu mile mwibukavu nyetu kwamo. Njo habari iko vile, mugabuliane hii message. Montage mie peke niliona na nilivivre na nilifika pale juu nilisikia makali kuona ase barega gani banapuye. Umwangalie mzuri ile video, butoto ndio bulikuwa bunakamata buko sa vile bumaibobo, njo ile mimi nabambi.
Nafikiri kama nimefanya hivi kuweza kusikiliza kwamba wanasema oh, Wamushi baada ya wao kuonekana kwamba wanasoutenir M23 100% ndo wakafanya hivi na si hapana. Siku najaribu kuingiza chokochoko kati ya makabila. Lakini kemi napendaga ni nini? Ni ile tuambizane. Mimi napenda tuambiane kisha tunasameana. Unaona? Selo gisi dada anasema yeye aliuliza wale vijana akamwambia nyinyi ni kina nani wenye mko na hii pancarte? Akasema no, si kuna watu bali tupa 5 bal 5 bal asi tukie nayo tuitie hapo. Na unajua Beke Bukavu pale ni fasi kwenye uko na lido, uko na ligo, uko na kenye unataka. Utachukua tu quelques jeunes pale mbele, mkamate mtie pale mbele na batenda. Uko na ngapi mama? Bakapewa yabo pale, kama lare iko hakuna shida, sisi tutaenda tu. Tupatie lare yetu 5 bal 5 bal pale tutie mposhi, sisi tutafanya ile bulo. Bakaenda wakatia bulo pale ndio ile. Lakini haina kabisa na mahusiano yoyote na community ya Balega yenye iko Bukavu. Warega wanasema wao hawakuhusika na hii. Na pia hii kusema kwamba Wamushi ndo wamefanya hivi isikuumize moyo kama uko ndugu yangu Mushi. Uko ndugu yangu Mushi na Mubembe na Mfuliru, sisi wote ni wamoja. Lakini kama kuko wale wenye wako na intention ya mubaya wenye wanataka kusalire image ya Murega ni hivyo, inakuwa haina maana yote. Lakini sisi wote ni wamoja na still bado tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Tushirikiane, tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kufika mbele. Unaona hii hatua ya wao kisa wametua Bukavu. Ndugu zangu wa Bukavu, akili inaingia mkichwa. Ikitokea siku nyingine yote kuko chochote kile cha hawa jamaa, hapana kwenda kushirikiana nao. Operation Choma M23, Operation Choma RDF iendelee. Essence kule ni republiki nyingine. Nakwambia tena bajene ya Mwisanse. Nasikia balimuzishia nani M23 moja nani simu ya sabuni. Ni washamba. Kwanza wekeni masabuni ndio mkuwe mnazitia mu mifuko, asema telefoni. Sema ataona bana nyang'anya bana beba kumbe ni masabuni. Na pia Martin Fayulu aliweza kuzungumza na akaongea tu mengi ya kutosha, lakini alichogusia zaidi sana ni kutokana na kutaka Joseph Kabila, yote ambayo nchi imemfanyia Joseph Kabila, mambo yote ambayo PI imempa Joseph Kabila. Leo Joseph Kabila ancien president anageuka anakuwa terroriste. Ancien president anakuwa terroriste. Mimi nilikuwa nasema siku mingi huyu jamaa kuacha madaraka, akuacha madaraka kwa kupenda kwake. Akuacha madaraka kwa kupenda kwake. Iko na kitu kenye iko nafanya na yeye ndio iko na soutenir hii marebellion zote depuis iko ku pouvoir na mpaka leo anaendelea. Sasa Martin Fayulu amesikitishwa sana na hichi kitendo na pia kutaka kuiassociate na ni CENCO iweze kuendeleza hizi harakati za kusema kwamba wanaweza kusaidia kwa ajili ya kuleta amani. Pia akamshauri Corneille Nangaa kuweza kuweka silaha chini kutokana na yote ambayo wameyafanya. Ifike wakati tusameane, sababu ndio ni wanadamu, tumefanya hivyo, lakini tusameane. Ila Martin Fayulu Madidi, Martin Fayulu Madidi, kolimbisa Corneille Nangaa wana se moquer de nous. Unajua ni watu wangapi wenye Nangaa ashaua kwa mikono yake? Ye peke Nangaa iko naua. Lui-même Nangaa iko naua.
Unaona Nangaa iko na ua hivi ti ti ti. Willy Ngoma iko na ua. Bertrand Bisimwa iko na ua. Aka kafupi ka Bernard ya Mungu kako na ua. Unaona? Kisha mnataka kwamba tuweze kuona jinsi ya kufanya nao, no? Hakuna. Na ndio hii pia Senko nayo iko inazungumzia hivyo kwa lengo la kutaka kuwaunganisha watu wote kwa pamoja kwa lengo la kutaka kumsamehe nani? Kumsamehe Corneille Nangaa. Hii ni akili ya wazee wa makanzu. Unaona? Wazee wa makanzu wako na hiyo akili. Kwa hiyo mzee wa kanzu Abbé Nshole ameweza kuitwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani aende ajieleze na alete ule ushahidi ambao yeye alisema kwamba Waswahili wako wanauliwa Kinshasa na sehemu zingine, alete ushahidi. Na kwa kumalizia, wabunge wa Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini wamesikitishwa na vitendo vyote ambavyo viko vinafanywa na magaidi wa M23, huku Claude Misare Mugomberwa, mchaguliwa wa Kivu ya Kusini, akizungumza kwa niaba ya wabunge hao wa mikoa hiyo miwili, huku akiumizwa na vitendo ambavyo viko vinafanywa na magaidi wa M23 na kuitaka serikali iweze kuweka mikakati sahihi kwa ajili ya kuimarisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa sasa hivi. Habari na maelezo ya mchana huu ya saa 6. Nafikiri ni hivyo. Mnaonaje tukiwa tunatumia jina ya habari na maelezo, habari za moto na maelezo? Ni sawa? Habari za moto na maelezo. Yaani saa 6 habari za moto na maelezo, saa 9 habari za moto na maelezo, jioni unakuta habari za moto mitazamo. Mnasemaje? Comment pale kama hii inakuingia vizuri ili tuanze kwenda sawa sambamba sambamba wote kwa pamoja. So nashukuru sana. Nashukuru sana kwa wote kwa kuona kwamba tuko tunazidi kuendelea pamoja. Sasa hivi Baraka1 TV iko na 4300 abonnés. Watu 43,000. Yote ni nguvu zenu. Mnafanya nguvu kubwa sana. Tufike watu 100,000, twende 100,000 na makumi ngapi? Na mingi na zaidi, milioni 1. Tufike watu hata milioni 1 hivi na kuendelea ili tuweze kukuza platform ya Baraka1 TV. This is the only station ambayo tunajitahidi kusema kwamba tutafute huku na huku ili tuweze kuwapa habari ambazo ziko ni za muhimu, lakini pia zinatugharimu sana internet. Sana internet inatugharimu sana. Kwa hiyo kama unaona kwamba unaweza ukasema oh, Rajabu Omega ile pale, wewe sawa, tunashukuru. Kwa sababu wenu tumbule mlikuingiwa. Tunashukuru sana bwana. Kwa jamangu nani aliniambia ukiwa na hitaji megawa na wewe unaniambia tu. Ukiwa na megawa unaniambia tu. Ndo nakwambia hivyo bwana. Au mpaka nikupigie ni box. Kwa hiyo ni hivyo. Big up sana, tunashukuru. Tembelea Baraka1 TV channel 2. Pia subscribe kule na uweze kulike. Na kule ndo utakutana na ile video yenye maelezo ya mahakama ya kimataifa ya CPI, jinsi inataka watu waweze kufanya kwa ajili ya kuunga mkono na kutoa ushahidi wa mauaji ambayo iko inafanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Lengo la operation hii ni kuweza kukusanya pesa ambazo tutakuwa tunanunua vyakula na tunaingia sur terrain kwenda tunatembelea ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. So asante sana kwa wote. Tukutane hiyo saa ngapi? Saa 9. Saa 9, saa 9 nitaombea kitu kimoja. Eske si mnajua kwamba mazishi ya Makanika inafanyika Rwanda? Mazishi ya Makanika inafanyika Rwanda. Makanika Kongole. Sio Kongole, Kongore. Makanika Kongore mazishi yake inafanyika Rwanda. Sasa hapana. We Kongore. Kongore. Kongore kabisa, Kongore. Mazishi yako ifanyike Rwanda. Na kitu kingine tena, kuna mtu mmoja ancien president wa nani wa M23, mwenye aliweza kuwa condamné na kina Bosco Ntaganda, amerudia tena. Na alikuwa Bukavu. Unaona? Alikuwa Bukavu kwenye huo mkutano wa magaidi wa M23. Unaona?
Huyu jamaa mwenye aliweza kuwa arrêté mu 2013 anaitwa nani? Anaitwa Jean-Marie Runiga. Jean-Marie Runiga huyo hapo, naye alikuwa pale pia. Watu wa Uvira nitawaambia saa 9. Kuna mtu anaitwa huyu mtu na Uvira ni sio mtu mzuri kwetu. Anaitwa Juvenal. Anaitwa Juvenal, anaishi Nyamianda. Huyu ambaye unaona flash hiyo iko kwa kichwa chake. Iko M23 wa hapo Uvira. Uvira mkuwe makini sana hapo. Tukutane majira ya saa 9. Na sio? Saa 9. Asante bwana.